Haya basi, tumeangazia mashindano ya Roland Garros, tuangazie robo fainali kati ya wanaume na wanawake. Nani atakuwa nakutana nani kwenye robo fainali hii ya tenisi ya Roland Garros? Haya basi, Novak Djokovic, nadhani mechi kama hii inaendelea kwa sasa, atakuwa nakutana na Karen Khachanov kutoka Urusi nadhani. Halafu vilevile Carlos Alcaraz atakuwa anapambana na Stefanos Tsitsipas. Holger Rune, kijana mdogo sana, umri wa miaka 19, atakuwa anamenyana na Casper Ruud. Hapa namuonea huruma Holger Rune, manake hana uzoefu sana, lakini wakati mwingine wanasema mendo angusha kabati. Kwa hivyo Casper Ruud achunge sana sana sana. Ingawaje kwa mara ya kwanza katika tenisi ya Roland Garros, hii ni mara ya kwanza kabisa Casper Ruud anatinga robo finali, hajawahi fika hapa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba amejizatiti zaidi na amejisukuma zaidi kushinda hapa. Alexander Zverev atakutana na Thomas Martin. Kwa hivyo tunasubiri kuona mechi hizi zitakuwaje. Hii ni robo fainali ya wanaume. Baadhi ya mechi hapa nadhani zinaendelea kama ya Novak Djokovic zinaendelea, na mechi za tenisi huenda kwa zaidi ya masaa mawili matatu. Haya, robo fainali ya wanawake itakuwa ni kati ya Iga Swiatek na Coco Gauff. Nilikwambia hii ni fainali kabla ya fainali, mechi tamu sana, mechi kubwa sana hii. Iwapo Coco Gauff atamshinda Iga Swiatek, Iga Swiatek atakuwa ameshinda kutetea taji lake. Beatriz Haddad Maia atakuwa na Ons Jabeur. Elina Svitolina atakuwa na kumbana na Aryna Sabalenka, mechi nyingine tamu sana. Haya, tuangazie transfer sasa. Transfer za ligi kuu ya England, ya vilevile Bayern, Ujerumani, Italia.